Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam. Leo tumesoma juzu la nne na la tano. Juzu la nne na la tano tumesoma leo, lillahi alhamdu. Kwa kweli katika juzu la nne jana tumegusa pointi nyeti kweli, ile ya mwisho ya kuhusu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Allah waridhie wote. Kwa leo aslan suratu Al-Imran mwanzoni kama aya moja imezungumzia vita ya Badri, lakini ukienda katika juzu lake la nne, kipande cha kwanza kiko katika juzu la tatu, lakini kipande cha mwisho kwenye juzu la nne Allah tabaraka wataala alizungumzia sana vita ya Uhud. Na vita ya Uhud ni vita ambayo walijaribiwa watu, walijaribiwa maswahaba ili ionekane nani anapenda dunia na nani anapenda akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, msitoki hata mkituona tatakhatafuna at-tayr, hata mkiona ndege zinachukua vitani zinatula na kitu tumekufa tumebaki mizoga, nyinyi msitoke, bakini juu ya mlima. Lakini wameona mali wakashindwa kubaki, wakatoka. Wakawa haiwezekani wakati ukosekane watu wema, haiwezekani abadan, lazima watu wema watakuwepo. Wakawa watu wema wanawakataza wana, jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusitoke hapa, lakini wakaleta taawilat, wakaleta tafsiri zao zenye wanataka baadhi ya watu, wakasema Mtume alitukataza ikiwa kwamba watashindwa, lakini hivi sisi tumeshinda. Na hiyo tuko Uislamu inatupa faida kutokamana na hali ya leo jinsi tulivyo. Tunapokuwa na mali tunafarikiana. Na kitu kingine, ukiambiliwa Allah amesema, unatafuta ujanja wa kutoa maneno ya siku 10. Allah akasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Anawaambia maswahaba hivyo, miongoni mwenu wako wanapenda dunia na miongoni mwenu wako wanapenda akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum, lakini Allah shakusameheni, msijali kwa kosa lenu ambalo mlolifanya. Ndio suratu Ali Imran na pointi muhimu sana katika vita ya Uhud, lakini zipo nyingi ambazo ni muhimu sana. Mwishoni Allah akawa alitukumbusha asema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, mtu ambaye atakayewekwa mbali na moto na akaingia peponi atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha duniani ni starehe ya upuuzi na kupumbaza. Hapa pako imani fulani Allah anataka kutupa kwamba aliyefaulu si ambaye yuko na kazi duniani au yuko na mapato duniani au yuko na akili duniani au alimaliza masomo duniani. Aliyefaulu ni yule atakayewekwa mbali na moto na akaingizwa peponi. Sasa wewe dili na kuingia peponi. Katika aya ya 198, kabla yake aya 196, Allah akasema, naambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Ee Mtume sallallahu alaihi wasallam, usipumbazike kuona makafiri wanajivinjari vijijini. Yani kama vijijini, sikusudii ile vijijini ya Kiswahili, katika vijiji usipumbaziki kuona makafiri wako na maisha mazuri. Ndio maana ya hii aya, wako na maisha mazuri. Hapa kidogo kuna kawakfa, kuna kakisimamo kadogo kametuharibisha kwa leo. Nishasikia baadhi ya mashehe au baadhi ya watu wanakubali kutapeli kwa kauli yao isemayo lazima mwanadini awe na pesa, lazima shehe awe na gari, avae kanzu nzuri, ukiingia msikitini wakuogope. Sasa inakuwa hatua tunakuwa tunaibiana, naiba pesa za watu ambazo si haki yako kwa malengo tu uheshimike, uwe na heshima. Anakwambia ukiingia huko na kanzu chafu, shekhe watakupindua msikitini, sema huyu anataka kuiba, ataiba sanduku la msikiti, ataiba sanduku la msikiti. Kwa hiyo hizi haya maneno nilikuwa nasikia zamani, bado wana dini na ilmu wangaliki wa maskini maskini, wengi wao majority. Mpaka wazazi wa zamani tulikuwa tunasikia anawaambia mtoto wake, unataka kwenda kwenye masomo kesho uwe mfumo, unataka kwenda masomo ya dini kesho uende kupigana msikitini. Wakawa wazazi masomo ya dini hawahimizi watoto zao, lakini masomo ya kizungu mzazi anaamka mapema na stress, anamvisha mtoto nguo nzuri na nenda kwa masomo ameshiba, maana anategemea kesho atakuwa ni nahodha wa safina au ndege, anategemea kesho atakuwa daktari, atakuwa na kazi nzuri, atampa pesa. Ndio kisi kwa zamani hivyo, na hivi inaendelea. Allahumma tu hivi sasa palikuja misabakati, ndio utasikia mzazi anamsukuma mtoto wake kasome Qur'ani ufanye musabaka. Ndio kisa namwambia hivyo, kasome Qur'ani ufanye musabaka. Yaani mtoto unakuwa fikra yako unasoma dini kwa sababu ya pesa. Hivyo ndio majority yetu tumekuwa, yani ya tarbia, yani tumehasirika kwenye malezi. Malezi ndio yametuharibu. Tusijilaumu sana vitu kwa wakubwa. Nyanja zote ilikuwa malezi yalikuwa si mazuri. Wanakulea kwenye kichwa chako kunajaa kutafuta pesa, mpaka unaenda kusoma Qur'ani kwa sababu ya musabaka ulete pesa, na ukifanya musabaka mama yako na baba yako wanagombania pesa, na ukizubaa hata talaka inaweza katolewa. Mtoto ni wa kwangu mimi. Mwanamke anasema sasa mtoto anazaliwa na mwanaume tu, usingemzaa wewe, usingeweka mtumbo lako wewe. Mtoto anashuhudia haya yote. Ukichaliwa kupata masomo katika nchi za maendeleo, unasikia wanakuambia mwenzako yuko na gari, wewe tangia usome uko unafanya nini huko? Mwenzako yuko na nyumba, wewe tangia usome uko hauna akili vizuri wewe. Tena unakutana wewe una akili kwa masomo kuliko wengine, lakini kwa sababu huna pesa wanakwambia hauna akili. Wenzako wanaenda Warabuni, wanaleta magari, wanaleta mapesa, wanakuja kutengeneza manyumba, wewe unakalia tukanzu tukanzu, kwa utakula kanzu. Mimi nakumbuka kuna mmoja katika wanafunzi, siwezi kumsema jina hapa, alikuwa ananiambia eti Abdulhamid, wewe unakalia kununua vitabu, utarudi kesho Kanyosha unapigana na wakubwa zako sehemu ya kulala, mnapigania ulisi. Hiyo Arabuni haidumu hii. Hiyo Arabuni miaka 4 ichelewa sana ni 6, ukajishindisha shindisha sana 8, narudi kwenu unaenda kupigania na wadogo zako na wakubwa zako urithi pale kwenye chumba, unataka watoke ulale wewe, unaambia mimi nishapanda ndege nitalala mimi mwenyewe, kwa sababu ushazoea kulala wewe mwenyewe. Wadogo zako wakubwa zako wanakuambia sasa Hiyo ndege yako imekusaidia nini? Si ungetengeneza nyumba yako? Haya ndio mambo ambayo tumekulia. Fasi yote ukienda unayasikia, na ukienda hata masomoni kule unapokaa na wenzako ndo maneno unasikia tu, ni michoro michoro tu, mipango mipango tu, wanazungumza wanafunzi, wana fulani ameshanunua nyumba, oh, toa pesa wapi? Wewe umenunua wapi? Kanyosha. Mwingine kiwenga. Yaani subhanallah, ndio gisi maneno yalivyo kwenye maligala. Lakini ukienda kwenye wanafunzi wenzetu kutoka Ulaya, kwanza mwanafunzi anatoka pale jamia kwenda kutafuta nje, aikae nje anunue vitabu. Kwa hiyo atarbia, malezi ni jambo la muhimu, na malezi makubwa yanatoka kwa mama na kwa baba, kwa sababu baba mara nyingi anakuwa hayupo, lakini mama ndio anakuwa na mtoto sana. Na ndio maana utasikia baadhi ya ulama wakubwa wakubwa, ukiwatizama mwanzo wao, baba alikuwa hayupo, mama ndio alikuwa naye. Imam Malik rahimahullah, mama yake ndio alimlea. Unasikia Imam Malik ni mmoja katika wale maimamu wanne wako na madhehebu. Imam Malik mama yake anamwambia mama yake, nataka kwenda kutafuta elimu. Sikia mama anamwambia, nenda ukatafutie adabu kabla ya elimu, kwa sababu elimu bila adabu sio elimu. Sasa leo ni watu wangapi ambao tuna elimu, adabu hatuna? Unajisemea utakayo, unatukana watu ovyo bila hata uthibitisho na dalili. Imam Shafi hivyo hivyo, wanakwambia baba yake ametoka, Imam Shafi anazaliwa, akabaki na mama yake, anarudi ashakuwa mkubwa. Imam Shafi anakutana naye msikitini, hamjui kama ni mtoto wake. Sasa mama ni muhimu sana katika tarbia. Ndio maana nakwambiaga Sheikh Fauzan anapenda kusema au alikuwa anasema, mimi nukuu neno yake, anasema idha fasadat almar'atu fasada albaytu, mama akiharibika nyumba imeharibika. Wa idha fasada albaytu fasada alwaladu, na nyumba ikishaharibika mtoto ameharibika. Wa idha fasada alwaladu fasada almujtama, na mtoto akishaharibika tayari jamii. Nasikia watu wanakuwa barabarani wanauana na kuna drug kwa huku, lakini kwa kule nyumbani inakuwa ni malumbano sasa ya kupigania pesa, watu wanafyatuana, yani nyumbani huku ni kufyatuana masasi ya ukweli ukweli, lakini nyumbani kufyatuana maneno. Sikia tu mtu anapanda jukwaa kwenye mawaidha, anajitukania mashehe wote, anatukana watu wakubwa wote, au wengine wanaingia kwenye ufumu na urozi. Mimi nimepata kumsikia mtu anatoa hotuba anasema, Sahih Bukhari mtume alisikia njaa mpaka anafunga jiwe kwenye tumbo. Huyo hadithi ya uongo. Hii Sahih Bukhari uongo. Wewe umesomaga hadithi uongo, ushahidi gani? Tazama hawa watajiri hapa nyumbani ambao watu wanaenda kurobeza robeza kwao kila siku, kwanza wakalala njaa. Mtume swalla salam anasikia kina Umar kina Abubakar wakaenda kurobeza kwake, wanajikalisha tu, wanauliza maswali huko na robeza. Hii yote ni kukosa malezi. Mtu hana baadhi, fondasio imeharibika. Ndio maana tuwe sana makini kwa fondasio. Sigisi kwa kwenye fondasio sikia gisi Allah anamwambia Allah kwenye juzu, Allah anamwambia mtume kwenye juzu letu la leo, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Hii aya iko kinyume na jinsi tunavyoitakidi sisi wengi. Usipumbaziki Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri kuwa na maisha mazuri. Na hii aya inatuonyesha kumbe makafiri tangia wakati wa Mtume walikuwa na maisha mazuri eti. Wao duniani ya kwao na Waislamu akhira ni ya kwao. Ndio majority. Tusilete logique zako kabla bona bako Waislamu watajiri, habona bako makafiri wa maskini. Tulikuwa tunazungumzia wingi sisi. Mambo yanaga na wingi. Kwa hiyo makafiri waliishi maisha mazuri tangia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia Mtume, usipumbaziki kuona maisha yao ni mazuri Na sisi tunaambiliwa, sisi tunaambiwa lazima shehe ana pesa, lazima shekhe awe na gari mpaka kwenda kuiba. Shekhe utakuwa kabwela, lazima kuogope. Sisi Allah anamwambia Mtume, mataun qalil, ni starehe ndogo. Thumma ma'wahum jahannam, hao wenye kuishi maisha mazuri mafikio ni motoni. Wa bi'sal mihad, mafikio mabaya kweli. Hiyo katika suratu Ali Imran. Katika suratu Nisa pako nasaha nyingi, lakini nakumbuka hii nimewahi kuisema mwaka jana, naipitia kwa kifupi. Inasema hivi: waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Katika aya 9 suratu Nisa, sura ya wanawake. Waogope wenye kuacha watoto zao ni madhaifu, wamche Allah na waseme vizuri. Yani hapa Allah anataka kutuibia siri. Anakwambia ukitaka watoto zako wakurithi vizuri, usiwe na deni mbele ya Allah. Wewe kwanza mche Mungu. Ukimcha Mungu, Allah atakusuluhishia kizazi chako. Hata ukifa umekiacha kingali kidogo, kitakuwa kizuri. Kwa hiyo mara nyingi uzuri wa mtoto unatokamanaga na uzuri wa wazazi. Kwa hiyo mzazi, jitahidi upambane kwenye maisha, uwe mzuri, Allah atakuchungia watoto wako. Lakini ukijipa raha kwa kata kamba, basi watoto zako watakufuatilia na hapo huenda ushakufa. Kisha unapata madhambi ya wale watoto. Unasimama kwenye kaburi lako, unaona wanafanya haya, wewe ndio uliwafundisha. Ah, mimi sikuwafundishaga Allah, wewe ulifanyaga na wewe, wanakurisi. Ndio kwamba Said bin Musayyab, huyu ni mmoja katika matabi wazuri, eti alikuwaga akisali akimkumbuka mtoto wake anazidisha na kwa sala ndefu. Kwani kwa sababu anajua mtoto humrisi mzazi, na huyu mtoto wangu atanirisi sala ndefu, anazidisha kwa sababu ya mtoto ili amrithi, japokuwa hamuoni. Ndio Waswahili wanasemaga damu ni nzito kuliko maji. Hapo tunapatoka hivyo, ilikuwa tu nasaha ya Allah tabaraka wa taala, anakuambia ukitaka watoto zako waache wawe katika maisha mazuri, wawe vizuri, wakurithi vizuri, mpaka wewe mwenyewe unatoka duniani umeridhika. So wale mtu anatoka duniani anakuambia kuletea ka TV kule kaburini, kagisi mali yako inachezewa, unasikitika, unasema merde, yani unatamani wakurudishe, lakini haiwezekani tena, ushachafua mambo mwenyewe. Naam, katika Suratu Nisa zipo aya nyingi sana na faida nyingi sana, na baadhi tushazizungumza zungumza, lakini itabidi turuke mpaka katika hii nasaha ambayo sijawahi kuisema katika darasa zetu hizi za tarawehe, lakini nishawahi kuiashiria kwenye baadhi ya darasa na baadhi ya vikao. Imekhalifiwa na wengi katika leo, katika wakati wetu wa leo imekhalifiwa na wengi, ndio maana naileta katika aya 58 kwenye Sura An-Nisa. Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamuruni muzipeleke amana kwenye nazo. Mtu akikupa amana mfikishie amana yake. Subhanallah. Wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl, ukihukumu baina ya watu uwe mwadilifu. La ilaha illa Allah. Tusimame kwenye amana. Ulimwengu wa amana leo umetoweka. Unampa mtu amana afikishe, anajipa. Mpaka kusema utafute mtu mwenye iko na amana, unampata kwa kuchoka. Na ndio maana hivi mmoja wetu tu akitayarisha rundo lake la mali, anasema mimi nataka nifanye business nyumbani. Kwanza la kwanza anaanza kujifikiria nani atanichungia, watakula. Ni watu wangapi wameshafanya business wanakutana hata tano hamna. Yaani unaweka gari lako kule nyumbani likuzalishie, unaombwa wewe ndio ulitolee lile gari pesa. Unaomba wewe ndio ulitolee lile gari pesa. Kwa hiyo hapo pako masala muhimu ni haya. Allah tabaraka taala anakuamrisheni mpe mtu amana yake kama kisa alivyokupa. Pako kitu kinaitwa amana. Mtu akikupaga pesa hairuhusiwi kuila. Au kasema mimi niko tajiri, niko na pesa nyingi, acha nitumie hii. Akija kuiomba amana yake nitampa, ni makosa. Kama watu wengi tukao tuyajua. Mtu akikushika pesa yake iweke hivyo hivyo, hata ikitaka kuoza mwambie, bwana, ile pesa yako inaoza, nafanyaje? Ah, basi ungeenda dukani ukaivunja, au ungeenda ukanunulia kitu kanihifadhia. Amana watu wa Kiislamu hawabadilishagi tu walete mbadala. Na ndio maana tukipeleka hela kwenye benki wanakurudishia zile zile wanazitumia, wanafanyisha kazi. Kwa hiyo kuweka pesa kwenye benki si sahihi, hatuweki, tunakopa. Sasa na wenyewe watu wa benki ukiwakopa wanakurudishia ziada, riba. Kwa maana kuweka hela kwenye benki ni riba. Mtu ukiweza kutoweka hela kwenye benki ndio dini nataka hivyo, kwa sababu unaenda kula riba. Ukiweza kujiwekea hela yako mfukoni mwenyewe sawa, kama utaweza, lakini katika ulimwengu wa leo unasikia watakuingilia, watakuiba na nini, hapo sawa. Lakini ukiweza kujiwekea hela yako mwenyewe fanya hivyo. Kisha Allah tabaraka wataala akatunasihi kwenye aya ya 59, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume wake na viongozi. Hapa viongozi wanaingia hata wanadini, ulama. Mkizozana kwenye jambo lirejesheni kwa Allah na mtume wake, ikiwa mmemwamini Allah na siku ya mwisho. Aya ya 60, alam tara ila alladhina yazumun. Allah anawalaumu watu wengi sana kwa leo. Unaona watu wanadai kama wao wameamini yale ulishushiwa Qur'an, yani wanasema kama wao ni Waislamu. Wama unzila min qablik, ile ambayo yameshushwa kale. Yuriduna an yatahakamu ila tawut, lakini wao wanaenda kuhukumiana kwenye tawut. Unajua maana kuhukumiana? Kupeleka dosia zako serikalini ni makosa. Tena Allah kashindikiza vishindikizo vizito. Unajua dosia zinakusudiwa, eti mnataka kugawa urithi mnapeleka serikalini. Kakaangu apate viwili mpate kimoja, sikaonea waka mimi sikubali. Yani dini nipishieni huko, yani dini hiyo mtaileta kwenye kusali, lakini kwenye tonge hakuna dini. Mkipeleka urithi wagawie serikalini, ngoja usikie yenye Allah amesema hapa katika hii aya. Na ndoa zetu tukitaka kuoana tuenda serikalini, eti ili aje Ulaya ni lazima pawe ile karatasi ya serikali. Wakad umiru an yakfuru bihi, Allah anasema mmeamrishwa mkufuru hiyo serikali, mkufuru. La ilaha illa. Leo wallahi ni maajabu, unasikia shehe fulani ameoa, ameenda serikalini kuandikiana, yani wala ajali hata wewe ni shehe fulani. Sasa sijui Waislamu wa kawaida inakuwa vipi sasa. Ndio maana Waislamu wengi kana kwamba wameikalia masikio katika hili jambo. Unasema na kutizama wala kukopea na anaendelea. Kwani kwa sababu viongozi wanafanya hili jambo ni khatira, ni khatira jiddan. Sasa Allah anasema wayuridu shaytanu yudillahum dalalan ba'ida, wenye kufanya hivyo wajue kama shaytani ndio atakapoteze kupoteza kukua. Tuishie darasa la leo hapa, kama kuna maswali madogo karibuni. Naam, afwan, asante kunikumbusha.
Dua ya leo ilikuwa ni dua nyeti. Kwanza mwanzo tumeomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma inna nas'aluka fawatiha alkhairi wa khawatimahu wa jawami'ahu. E Allah, tunakuomba funguo ya khairi na kufuri za khairi, maanake tupe khairi mwanzo naam, tunakuomba utupe khairi za mwanzo na za mwisho, yaani maisha yetu yafunguke kwa khairi na tamati yake iwe ni khairi. Wajawami'ahu, na utupe makusanyo ya khairi, wa awalahu wa akhirahu, tupe khairi za mwanzo na za mwisho, wa dhahirahu wa batinahu, na utupe khairi ambazo zimejificha na hata ambazo ziko dhahiri. Wa darajati al-ula min aljanna, tunakuomba daraja ya juu peponi. Ya dha alfadli ya dha alatai walfadli walminna. Kisha tukamwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna, tunakuomba ridha zako na pepo. Naudhu bika min sakhatika wan nari, na tunakuomba utukinge na hasira zako na moto. Kisha tukatumwambia Allah tabaraka wa taala arejeshe kwenye vijiji vyetu na vijiji vya Waislamu shari za wenye shari na husda za wenye husda na vitimbi vya wenye vitimbi na chuki za wenye chuki. Tukamwomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake mazuri ya mufarij alqulub, ewe ambaye hufariji matatizo, wa ya kashifa alkhutub, na ambaye humaliza matatizo, wa ya satara aluyub, ewe mwenye kusitiri aibu, wa ya allama alghuyub, na ewe ambaye hujua yaliyojificha. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ij'alna walmuslimina min kulli hammin faraja. E Allah, tujalie sisi na Waislamu katika kila tatizo faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, na kila fasi pako mbano tuwekee upana, wa min kulli bala'in afia, na sehemu ambapo pako balaa tupe afya. Waj'alna min utaqaika minan nar, tujalie miongoni mwa watu ambao wataachwa uhuru na moto wa jahannam, kwa sababu katika siku hizi za Ramadhani na mwezi mtukufu Allah tabaraka taala anawaacha watu wengi uhuru dhidi ya moto wa jahannam. Kwa hiyo tunaomba Allah tabaraka taala tujalie atuache uhuru dhidi ya moto wa jahannam. Yaani uhuru dhidi ya moto wa jahannam ni watu ambao wanastahili moto. Kuna aya Allah kwenye Qur'an anasema walau yu'akhidhu Allahu bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dab. Kama Allah angetuchukua sisi wanadamu kwa makosa yetu, hakuna mtu angebakia duniani. Yaani ingekuwa Allah ukifanya kosa hapo bwana kuadhibu, hakuna mtu angebaki. Kwa hiyo maana yake watu wanastahili moto, unaweza kumwambia Allah tuache uhuru na moto wa jahannam. Na ndio maana ipo hadithi inasema hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa sehemu yake motoni imeandikwa, sehemu yake peponi imeandikwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma minkum min ahad, hakuna yeyote miongoni mwenu ataingia peponi kwa vitendo vyake isipokuwa kwa huruma wa Allah. Hakuna yeyote ataingia peponi isipokuwa kwa huruma wa Allah. Maanake kuingia kwetu peponi ni huruma wa Allah, lakini vitendo vyetu havifai kutuingiza peponi. Vitendo vyetu ni vidogo sana, havifai kutuingiza peponi. Ndio tukawa tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yetu atujalie tuwe katika atakaowaacha uhuru dhidi ya moto, na Allah turehemu na utusamehe na utusimamie kwenye mambo yetu. Hakisha kuna dua ambayo tumetumia leo isemayo Allahumma inna na'udhu bika an naqula zura Ee Allah, tunakuomba utukinge tusisemi mabaya ya uongo. Hii dua katika wakati inakuwa inaathiri sana, kwa sababu wakati wetu tunasema mengi na tunaingilia mengi. Ukisikia tu tatizo na ushajiweka, hili tatizo halikuhusu, yaone, atizamishe macho, pita. Tunapata dhambi kwa hii sampuli, kuingilia sio tuhusu. Ugomvi wa fulani na fulani na wewe umeurangua. Jifanye uone fulani na fulani ukigombana, jifunike shuka, lala, kwa sababu mimi sijui uhalisia wa mambo yenu. Na mara nyingi ugomvi wetu wa leo ni mtu mmoja ndio atakuletea habari, sio wale wawili wote watakuletea habari. Ni mmoja ndio atakuletea habari, iwa ni kadhaa kadhaa nimeonewa, na wewe unasirika katika hasira yake, asiwi sasa ni mpendwa wako. Unajikutana unaingia katika dosia ya watu, unapata dhambi. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zura. Tunaomba Allah dua sana hii, tukinge Allah tusiseme uongo, wa an naghsha fujura, tusipandii maovu, wa an nakhudha fi a'radi almuslimin, na tusiingii katika heshima za Uislamu. Usiingie kwenye heshima ya mwenzako unaivunja. Tunavunjiana heshima leo tunapoikaa kwenye vikao vyetu, unamsema mtu, inaweza kuwa ni ukweli unapata dhambi, lakini ukweli ukimsema mtu mambo ya ukweli unapata dhambi. Sasa yeye tunasemana ya ingine ni ya uongo. Tuwe makini sana katika vikao vyetu. Tukaomba Allah kwenye dua yetu, e Allah tukinge tusiingie kwenye heshima za Waislamu. Kisha tukasema ya Allah, innaka qulta wa qawluka alhaq, umesema na wewe kauli yako ni haki. Akasema je Allah kwenye Qur'ani, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri muombeni kwayo. Haya majina ya Allah tukachagua karibu majina manne, ya Latif ultuf bina, ewe ambaye ni mpole tuhurumie, wa ya Rahimu hamna, wa ya Razzaqu rzuqna, ewe mwenye kuruzuku kuruzuku, wa ya Ghafuru ighfir lana, na ewe mwenye kusamehe tusamehe. Tukaomba tena, Allahumma rzuqna ma tadammanathu asma'uka alhusna sifatuka alula, e Allah turuzuku kutokamana na majina yako mazuri na sifa zako zilizokuwa za juu, khairi za dunia zote na za akhera. Mashaallah, tukosha kitu, khairi za dunia zote na za akhera. Kisha tukasema Allahumma a'inna ala almauti wa sakaratihi, e Allah tusaidie kwenye mauti na ulevi wake, maana sote tunangoja hilo. Wanadamu tuko maajabu sana wallahi, tumesahau kabisa. Tena mtu amesahau siku yake ya kufa. Ipo hiyo siku imeandaliwa inajulikana, lakini mtu anaisahau. Hivi wakija wakakwambia bwana, alfajiri ya leo tunakuua, utasahau usiku, utasahau, utasahau, utabaki unasali, unalia, unanyenyekea, hauchati, si ndio hivyo? Sasa yani hamna tofauti ya kuambiliwa kama alfajiri utauliwa na kujua kama utakufa, hamna tofauti. Tofauti kwa tofauti tu hii umejua na yeye ukujua, kwa sababu alfajiri inaweza kana ikawa ndio siku yako ya kufa. Kwa hiyo inabidi tumche Allah sana. Allahumma aina ala almauti wa sakrati, Allah tusaidie kwa mauti na sakra na ulevi wake, walqabri wa dhulmati, na utusaidie kaburi na giza yake, kwa sababu sote tutaingia kwenye ile giza linatisha kwa Allah. Wewe jifikiri peke yako, umelala masiku na masiku. Mtume ameishi miaka mingapi duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam 63 ya Kiislamu. Hivi mtume ashalala kwenye kaburi miaka mingapi? 1400 na zaidi.
Ameshalala kwenye kaburi. Sasa sisi hatujui tutakufa lini. Uone miongoni mwetu atakayekawia sana 2070, sio au 2080 ndio hapo amekawia sana mmoja wetu. Maanake kwa mtoto miongoni mwetu mwenye umri mdogo, hawa watoto wamelala tu sabini. Hapo Yahya utakuwa una miaka mingapi? 100. 2080 utakuwa una 100. Umezaliwa kombie 2098. Utakuwa 82. Miaka 24. Miaka 24 mfano. Kwa sababu wewe sabia kwanza 2000 inakuwa 2010 inakuwa unakuwa na miaka ukichukua ile ya miwili ya 98 ulikuwa na miaka 12 2010, si ndio? 12. 2020 utakuwa na miaka 22. 2030 utakuwa na miaka 32. 2040 utakuwa na miaka 42. Hivyo hivyo mpaka kwenye 80 unakuwa na miaka 82. 82. Umeelewa? Hapo utakuwa na miaka mingapi shisha? Unaweza kubakia Unaweza kubakia. La ilaha illallah. Yaani sisi wanadamu tunajua kuna kiwango fulani tutakuwa hatupo. 2080 hatupo. Tufaradhishe ile kauli ya baadhi ya ulama wanasema eti kiama kitakuwa mwaka wa 50,000. Kuna baadhi ya ulama wanasema kama kiama kitakuwa mwaka wa 50,000. Leo tuko 2000, tukichukua ya kizungu 2000 au ya Kiislamu ndio sisemi, ya Kiislamu tuko 1000. Hiyo utataka chukua ya kizungu ndio nyepesi. Chukua 50,000 kutoa 22,000. Si tuko 22,000. Watu wa matematiki wako wapi? Miaka mingapi? Hauna calculatrice?
47,000 Sheikh.
50,000 kutoa 2022. Anabaki takriban miaka chini chini
47,000 Sheikh.
28, 30,000 na vitu. Si tuko 2022. Kiama kiwe 50,000. Chukua 50,000 kutoa hapana kutoa 22, kutoa 22,000. Pale kama 30,000 na ziada, kwa sababu chukua 50 kutoa 20, pale ngapi? Mai 30, si ndio? Mai 30,000. Unasemaje? Kuna wale watu kuna watu wanajua kuchunga ukoo. Watu wanajua kuchunga ukoo, unajua watu gani? Wanajua wanachunga gaje Waarabu. Leo mpaka leo ukoo wa mtume upo. Leo pako Mwarabu anakuambia anatoka kwa fulani fulani fulani, baba yake anakutajia baba yake 25, babu yake 25, 30 mpaka kwa swahaba. Sisi tunaweza. Wakuraishi wako tena wengi, tunakwambia mimi niko Mkuraishi kutoka Abdurrahman bin Auf, mimi niko Mkuraishi kutoka Umar bin Khattab, mimi niko Mkuraishi katika kabila la Abubakar. Sisi hapa tupeane mtihani, na tajia wa babu zako watano. Hatoki mtume. Na hiyo ni sababu katika mambo yanasababisha ukoo kuendelea, kuoa mapema. Yaani mjukuu anamuona babu yake, lakini wengi wetu wajukuu wetu hawaoni babu, na hiyo ni sababu na yenyewe. Ni mpaka hivyo Waarabu wanaendelea hiyo hali kuchunga ukoo.
Nani Ulaya, wengine wanaenda Arabuni, wakufia Nigeria,
Wakati mbalimbali
wanakufia Togo. Maisha magumu, lakini sasa hawana mikakati, wana Afrika hawana mikakati ya kuendeleza zile kabila, na sababu ni wazungu. Wazungu vitu vya kabila walivunja vunja kifikira, walivunja vitu vya kabila kifikira.
18
Wallahu almusta'an. Kwa hiyo tukishikilia kama tukishikilia tukasema miaka, kwa sababu hata watu wenye kueneza miaka 80 kwa leo ni wadogo. 80 ni kidogo, yani Yahya akisema kama atakuwa angaliki mfano. Sasa tushikilie sisi wote kwenye 2080 tulikuwa tushakufa. Tumeishi miaka midogo, kama waliishi 60, 70, 80. Tushikilie ni miaka 50,000. Babaki miaka mingapi kulala kwenye udongo? Miaka 30,000 tuko tunalala. Na ndio maana mtu mmoja alikuja kwa Ali bin Abi Talib amefurahi kweli, amenunua nyumba yake. Sisi tuko tunadhulumiana manyumba leo. Urithi asikubali, sikubali, mpaka ampeleka mtu kwa wafumu, ampeleka mtu serikalini kwa sababu ya nyumba. Tuwapigania urithi. Akaja mtu mmoja na yeye hivyo hivyo wakati wa Ali, subhanallah, hivi hayupo huyo mtu. Kanunua nyumba yake, kapelekwa mchaka mchaka na mwanamke wake, mke wake, unajua wanawake ndio wanapenda mambo ya nyumba. Kanunua nyumba. Akameleta kaleta makaratasi ya nyumba. Makaratasi ni muhimu. Makaratasi ndio nyumba, kaida ya Waswahili. Karatasi ndio nyumba. Kaenda mpaka kwa Imamu Ali. Imamu Ali akaona amefurahi sana mpaka amesahau akhera. Akamwandikia makaratasi ya kaburi. Imamu Ali ndio alikuwa ni nani kama komine kwa leo au parquet pale petu anataka kuchukua makaratasi ya nyumba. Yesu ni kiongozi wa Uislamu. Akaandika maiti, alimnunulia maiti mwenzake nyumba. Vile vile kama jinsi wanaandika kwenye nyumba, fulani ibn fulani kamnunulia fulani ibn fulani nyumba, majina, lakini yeye akaandika maiti kamnunulia maiti mwenzake nyumba. Nyumba yenyewe iko na mipaka minne. Vile vile kabisa wanaandikaga nyumba yako na wanaandika ukubwa wake, sijui m3, sijui 80 m3 combien. Sawa. Ile jamaa walimpa makaratasi ya nyumba, maskini mwanaume. Mwanaume vitu hivyo kwa kina jali sana. Eti kukalakalia na makaratasi ya nyumba na fuatilia fuatilia na nini, mwanaume sio mara nyingi anakuwa anapuuza puuzi. Yule jamaa Imamu Ali akampa makaratasi ili asome apate mawaidha. Amuulize Imamu Ali, kisha Imamu Ali ampe mawaidha. Ule jamaa hakuona hata. Kasimama huyo anacheka cheka mpaka huyo mpaka mke wake. Mke atakuachia. Bwana yeye mzee makaratasi shapata, kwa sababu yeye hajiamini kwa nyumba bila makaratasi. Yeye nimepata. Tuone. Chukua ndo hayo. Kusoma hivi mwanamke asikia maiti imenunua maiti wenzake nyumba. Kuna mtu atuandikia miaka inaishi inayobaki, anasema itakuwa panabaki 47,978. Ukitoa 22,000 kwenye 50,000. Kwa hiyo mwanamke akamwambia mume wake, hizi sio karatasi za nyumba, hizi ni karatasi za makaburini, uliandikiwa wewe, unatabiriwa kufa. Unajua sio hataki kufa. Karudi kwa Imamu Ali kakasirika. Mimi nakuja kuambia unaandikia makaratasi ya nyumba, unaandikia karatasi za kufa. Unanitamania nife eti? Imamu Ali ndio akafanya maneno mahali shahidi. Mwenzangu, nafsi zetu zinalilia maisha ya dunia na zenyewe zinajua fika kwamba usalama wa nafsi ni kuacha ya duniani. Sisi tunajua hivyo, usalama wa nafsi ni kuacha mambo ya duniani. Ushahidi, mtu kila vizuri duniani, unajipa sukari, unajipa mafuta, inakuwa matokeo yanakuwa ni aje? Unajipa chumvi, matokeo yanakuwa ni unaumwa diabetes, unaumwa pressure, kizuba na kansa na nini. Kwa hiyo hii nafsi yetu inajua kama kujinyima duniani ndio usalama wake, lakini pamoja na hivyo wote hatujinyimi. Sheikh Imam Ali akaendelea anasema, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata ma fiha tarku ma fiha. Akasema hivi, hakuna nyumba mtu ataishi baada ya kufa isipokuwa ile ambayo alikuwa anaitengeneza kabla hajafa. Yaani unaona vitu tungaliki hai. Nyumba ambayo tutaingia baada ya 2080 hivi ndio tunatengeneza hivi sasa. Hapa ambapo tuko hapo katika hii tarawih, tuko tunatengeneza nyumba yetu ya baada ya 2080. Kwa sababu hiyo nyumba hamna shaka tutaiishi. Ukiitengeneza kwa uzuri utaikutana iko nzuri. Yani inabidi usali tarawih yako kwa uzuri, ujitahidi Ramadhani yote kwa unyenyekevu, kwa utulivu, ili baada ya miaka 2080 kama Allah kujalia, wengine tunaweza katika 2050, 2040, 2060, ili ukutane nyumba yako iko vizuri. Na mimi kwenda mbali, hatujui 2023 kuna watu hawapo, 2024 hatujui, huyu mwaka hatujui, lakini tuko tunakajia, kwa sababu wengi miongoni mwetu tunapenda kusema ni mpaka muuzee, takufa muuzee, na mzee naye akifika muuzee hataki kufa naye. Kwa hiyo Imamu Ali anasema nyumba yako utakayoishi unaitengeneza hivi hivi. Tuko tunatengeneza nyumba zetu, sidanganyiki. Ukitengeneza kwenye kheri utakutana nyumba iko kheri, na ukitengeneza kwa shari utakutana imechafuka, haina mataa, haina maji, huko makaburini. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.
Sasa wale watu wenye Mungu anakuwa chakula kila siku. Sasa inakuwaje baadaye?
Mtu ukisikia Allah anakuacha uhuru na moto wa Jahannam, maana yake iki mathalan tumeomba hii dua ikatokea mtu kafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuwa umesitirika dhidi ya moto. Ama kusema kuproteje ulindwe ni kujitahidi kudiriki Lailatul Qadr. Asikia naam, asikia nakwambia Mtume anasema shahru itqun minan nar au kama qala au akhiruhu itqun minan nar, mwezi mtukufu wa Ramadhani mwishoni watu wanaachwa uhuru na moto wa Jahannam. Yaani mtu atakufa katika mwezi alijitahidi kudiriki swala za usiku na dua hizi, kifa hataingia motoni, hata alikuwa astahiki moto haingii. Lakini kusema ulindwe mwaka mzima, mwaka mzima ulindwe, ile Lailatul Qadri kudiriki na kuombe mwaka mzima unaenda unalindwa. Unaona,
Hawezi kulindwa moja kwa moja, yaani tunapata Lailatul Qadr inakuwa
Lailatul Qadri ni sanawi, ni ya mwaka,
kwa hiyo mwaka ikifika inaisha.
inabidi yani maana yake inabidi uongeze. Ni kama mtu unakuwa visa yako inaisha, inabidi uiongeze. Sasa ukizubaa ikiisha, mambo yanapandiana ukikamata kwenye nchi ya watu. Na ili mtu labda alindwe miaka yote, na kulindwa hapa tunakusudia mara nyingi Allah kutokuhukumu, ni kuomba zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba za moja kwa moja. Mfano ile dua ya sijida, Allahumma ighfir li dhanbi kulla, nisamehe madhambi yangu yote, diqqahu wa jilla, ndogo na kubwa, wa awalahu wa akhira, la mwisho la mwanzo na la mwisho, na la siri na la dhahiri. Na zingine Ibn Qayyim ameziandika kama tatu hivi, hii nakumbuka hii hiyo ningezikitia kaleta zingine ziko karibu. Ni dua zile za kuomba usamehewe maisha yako yote milele. Hizo ni muhimu. Mtume alikuwa anaiomba sana kwenye sijida, na tumeomba moja nyingine hapa, Allahumma inna nas'aluka khawatima alkhairi, fawatih alkhairi wa khawatimahu wa jawami'ahu wa awwalahu wa akhirahu wa dhahirahu wa batinahu. Hizo ndo zinakuwa ni kama visa ya moja kwa moja kurdigo wewe kujitokea tuna kama ni ile pasipoti ya Russia Ulaya, unaenda unapotaka.
Unaishi unapotaka. Sema tu usisahau nyumba kuna nini kufuatilia, utakosa siku kwa vile subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Kuna swali lingine?
Kwa kuisha pesa aka itakuwaje hapo?
Naam. Unapelekea warithi wake,
Kupitia wapi?
unaenda kutoa sadaka, unapeleka msikitini au unawapa mayatima, unapa sadaka.
Itakosekana.
Inaweza kukosekana, inawezekana kukosekana, ijapokuwa sio mara nyingi, lakini inawezekana. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye masala hayo ya amana. Wallahi amana ni ngumu. Mimi mwenyewe masala nikuja kuyajulia huko, lakini tuko tunajua mtu akiwesha amana unaweza ukaila, akija kukuomba unampa mbadala, na hilo ndo sababu ya subhanallah association nyingi zimeharibika. Sikia unasikia benki fulani wanaweka maamana, mathalan kama benki kuna benki za Kiislamu nyumbani zimehomba homba, wanachukua zile amana eti wanaenda kutumia, wanaikopa serikali sijui nini. Ni vigumu sana. Kwa hiyo amana iweke, usitoage amana. Kuchungisha kesi ya watu, usiende kujiazima, acha nijiazime tawarudishiaga, ni makosa. Acha vile vile jinsi zilivyo. Wallahu aalam. Allah anajua zaidi. Naam, karibu.
Kama kuna jambo mkubwa sawa, ikamsaidia kuandika ili aweze kulipa vile vitu, alafu anashindwa kulipa na iko hapa nina hela nazo sasa amezikosa, alafu lile deni linakuja kwa kichwa changu, sio mimi ndio nimechukua ile, nikishindwa kulilipa na ndio liko kwa kichwa changu, napata dhambi au hata nikililipa namlipia, anakuwa kama amenidhulumu kwa kutaka nijitoe kwa ile deni.
Naam. Swali zuri, inabidi tuwe makini sana katika kuweka kichwa kwa mtu. Ili jambo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo. Mtu mmoja aliua, kwa anaona stahili kuuliwa, akasema jamani, mimi msiniue, kuna jambo muhimu sana nataka na kulitimiza nyumbani, wewe unataka kukimbia we. Akaomba msamaha ikashindikana. Hichi kisa kinasemekana Abu Dharr akasema najisheta. Abu Dharr, wewe humjui huyu mtu, unajisheta, utakwenda wewe? Abu Dharr akasema najisheta. Umar akamwambia kama harudi unakwenda wewe, sawa. Unarudi saa ngapi? Jioni. Abu Dharr akajisheta. Yule mtu akaenda jioni na ingia hajarudi. Anambia Abu Dharr unakwenda? Umar anambia yeye simuachi, sikuachi, akwenda mpaka yule mtu aliporudi. Kwa hiyo inabidi tu makini sana katika kujisheta. Ule mtu alifika na rudi mwisho, yani wakati anataka kutoka. Tu makini sana katika kujisheta. Ndio maana kwenye juzu la jana tumesoma hivi: wa in kuntum ala safari wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'da falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabb. Mkiaminiana fikishianeni amana na mcheni Allah. Hii aya inatuambia kwamba ni makosa kumwamini mtu na si mwaminifu au na umjui, ni makosa. Au ni ndugu yangu tu, au ni rafiki yangu tu, au ni mpenzi wangu na muamini. Hapa kwa kuaminiana kwa sababu ya undugu au kwa sababu ya urafiki au kwa sababu ya mapenzi. Kuaminiana ni kwenye muamala.
Umeshafanya muamala na mtu, umetumika na mtu, umemjaribu mtu, kama ni mwaminifu, hapo ndo unamwamini mtu. Kisha Allah akasema fa in amina ba'dukum ba'dhan falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqi laha rabbah wala taktumu shahada, usifiche ushahidi. Yani maana yake usishindwe kumsaidia mtu kama kuna uwezo kumsaidia, na ule mtu ni mtu anastahili kusaidiwa. Kwa kitu cha kwanza kabla ya kuingia kumsaidia mtu, anza kumjaribu, ni mwaminifu? Kama mwaminifu msaidie, kuna tatizo baina yako na yeye. Akiwa si mwaminifu usimsaidie hata kama atakuwekea bifu. Kwani kwa sababu ukimsaidia hiyo bifu ambayo uliogopa itatokea sasa atakufanyia khiana. Ndio maana Imam Shafi'i anasema hivi, la tadhunanna illa su'a dhann, usimzaniage mtu isipokuwa zana mbaya, kwa sababu zana mbaya itakuweka mbali na kutapeliwa. Yaani hapa anamaanisha nini? Anamaanisha anza kuwa mtu humjui, ni mtu kabisa haujawahi kutumika naye, haujawahi kupeana pesa na nini, ni mtu mnajuana, mko marafiki na nini, lakini mambo ya kuwekeshana pesa bado. Anakuja na kuambia, anakuomba service, mwambia sitaki. Lakini ukijua kama huyu mtu ni mwaminifu na watu wanamsifu, hapo ndo ni makosa. Usimzanie khairi mtu mwaminifu, usimzanie shari, afwan, mtu mwaminifu mzanie khairi. Lakini ikiwa ni mtu unamjua kwa ubaya au hujui habari zake, usiingie naye kwenye kafuyaji, anza kumaliza. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunastahili kuzingatia, kujisheta kwa mtu ambaye humjui vizuri kwenye mambo ya kuamiliana. Ikiwa ni mtu umeulizia na ukajitahidi, ukakwambia huyu mtu ni salama, huyu mtu ni safi na nini, usijali, ukamsaidia, lakini akatokea yenye alikuwa anategemea hayakuwepo, akafilisika, tatizo likamtokea nini, uwezo hana. Ndio Allah akatuambia kwenye juzu la jana, in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa mtu alitokea na ugumu mrahisishie, antasaddaqu khair, na ukimsamehe ndio bora. Huyo ni ule mtu ambaye yuko na roho nzuri, mtu mzuri, mtu kwa muamala mzuri, ndio umemsaidia akatokea na tatizo. Lakini ikiwa ni mtu ambaye umeshasikia iko na vituko au hujui habari zake za kuamiliana naye, ukarahisisha ukaingia naye kwenye hilo jambo, kwanza ushakosea hapo, ushakosea. Inabidi mtu kama ulikuwa hujui, siku nyingine usikosei. Kisha hapo mahakama ya Kiislamu hata ya kidunia itakamata wewe, wewe utakamatwa. Na ule mtu kama hakukusaidia kwa sababu yeye alikula, ataulizwa mbele ya Mola, mbele ya Allah, kesi yenu hiyo dosie imefunikwa, mtaifunguaga kule. Kwa hiyo ni silsila, ni sheni na kuroteka. Na ndio maana dini ya Kiislamu imejitahidi sana kuweka mambo ambayo yatamaliza mgogoro. Sasa tuwe tunatazama na tuyafate ile pasi mgogoro, kwa sababu ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kivipi? Mtu anakuja na kuambia bana, nisaidie bana, wewe nasikia si mtu wa maana, utanisamehe. Atashukia mtu, lakini ni ukweli, ataumia na atafanyia bifu na atakusema ule ndio maana unaona kusema kwa mtu mbaya, atakufichulia nyuma yako na kusema uko hujui, atakuweka kwenye stress kweli. Utatupiwa maneno mazito, utatupia miozo. Wewe ulikuwa unasema hivi maneno mengi, unajifanya atakwambia yote, lakini ushampa ukweli. Lakini ukamstiri na nini, ukastiriana hivyo, atakuja kukuuzi tena, mauzi yataendelea. Kwa hiyo ni vizuri tu tunahitaji kuwa wa kweli, wallahu a'lam. Na Allah ndio zaidi. Rashmi, leo una swali?
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Swali langu nimelituma ustazi.
Hapa umeliandika hapa?
Eh,
Tusomee na hata Imrani labda iko kula dako.
yaani swali langu linasema hivi kwa sababu kuna hiyo msemo ambao watu wanasema kwamba sadaka nzuri ni ile ambayo inaanzia nyumbani. Na nyumbani wakawa kwa na angalau kidogo. Na lakini ukizama kuna mwingine ambaye hana chochote. Sawa. Sasa ukienda kumpatia yule mtu ambaye hana chochote ukawacha wa nyumbani, je, hapo amali yako itakuwa imeswihi ama utakuwa umeenda kinyume?
Ndio vizuri kwa sababu mpe mwenye hana. Kwenu wako navyo, usiwape nyumbani kwenu, wape wale ambao hawana. Yaani sadaka nzuri ni kwa kwenye familia, ikiwa familia hawana. Lakini kama familia wako nayo, wako navyo, nenda ukawape watu wa pembeni wenye hawana, na Allah anajua zaidi.
Mushkila sasa ukienda kuwapa wengine, sasa wazazi kama kuwapatia wenyewe ni ile wanasema maneno ambayo ni makali mno, na hayo makali yataweza kushika ama.
Kama wako navyo hawana haki ya kusema neno makali, na wakisema hauwezi ukauziwia mdomo kusema. Mdomo ajisemea unavyotaka na hawezi kukushika. Itakushikia nini? Hawezi kukushika. Labda nakusudia mathalan kama kuna wazazi wako navyo vya kwao, lakini wanataka tena na vingine vya mtoto. Kwa hiyo mali ya mtoto ni tamu, ngawira, inaitwa ngawira. Wazazi wakutolea razi kwa sababu ya ile mali yako, enda kuwapa watu baki, unawasahau wenyewe na walikulia wakusomesha, haitakushika bila shaka, bali ni wewe kuwaelekeza wazazi dini jinsi inavyosema, tuwasaidie hawa wanahitaji na wenyewe kuliko nyinyi. Naam. Sawa, tukutane tena kesho. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.